Tangu jadi maeneo mengi katika kaunti ya Busia hutumia unga wa muhogo kupika ugali pekee ama muhogo wenyewe kuchemshwa kwa ajili ya chakula. Hata hivyo, kuna baadhi ama kuna bidhaa nyingi zinazotokana na mmea huo iwapo utaongezwa dhamani na hata manufaa zaidi kupatikana. Jeremy Omondi ametembelea kikundi kimoja kinachoongeza dhamani kwa mihogo katika wadi ya Marachi Kaskazini, Butula, na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika kikundi cha Butes, wanachama wanafurahia mandazi na chapati. Haya si mandazi ama chapati ya kawaida, hapa ni unga wa mhogo ulitumika. Ni shughuli inayoanza kwa mhogo kutoka shambani kuoshwa, kuchambuliwa, kuoshwa tena, kusiagwa na kuanikwa juani, usafi ukipewa kipaumbele. Selina Yeko na Naomi Nekesa Wambulua, wanachama wenye ujuzi na maarifa ya kupika mandazi na chapati hizi, wanaeleza inavyofanyika.
Tunasiaganga unga ya muhogo na unachukua ya unga ngano, labda muhogo haina gluten, inaweza shikanisha hiyo nini unga pamoja. Sasa tunachanganya, unaleta packing, unaweka, unapima, unaweka ndimu ili hiyo mandazi testi vizuri.
Kuna ile ladha ni tofauti ukilinganisha na ile chapati zingine, alafu uzito wake kila unashiba vizuri. Alafu kama unataka saa kwa mfano ukichukua saa hiyo mfuko 2 kg ya wheat flour peke yake, mtu ametumia 2 kg ya wheat flour, maximum anaweza toa kama chapati tuseme 25. Lakini ule mwenye ametumia unga, ameongeza unga wa muhogo, anaweza toa chapati hata ifike almost 30 hivi.
Si bidhaa hizi pekee zinazotengenezwa kutoka kwa mmea huu. Kulingana na kikundi hiki, kuna mengi yanayotokana na mhogo ambayo thamani yake ni ya juu zaidi kuliko matumizi ya kawaida ya mhogo.
Na kando na hayo, hii mihogo ni lishe ya wanyama. Tunatengeneza hii magomba yake huwa hatumwagi, ndio tunatengeneza vizuri, tunakausha na tunasiagia wanyama. Watu huwa wanachukua hapa unga wa wanyama. Na kando na hiyo pia tunatengeneza majani.
Tulitaka kubadilisha ile mawazo ambayo watu wameweka tu mihogo ni kukula tu ugali. Tulikuwa tunataka tubadilishe pia, tuonyeshe watu wa kwamba mihogo iko na manufaa mingi ambayo tunaweza igeuza na tuitumie.
Judith Olo, mwenyekiti na mwanachama wa kikundi hiki, anasema tangu mwaka 2020 kikundi hiki kilipoanzishwa kuna faida kubwa ameandikisha, akitoa wito kwa watu zaidi kukumbatia kilimo cha mihogo.
Wamenipea nguvu hata ya kupeleka watoto shule, kwa sababu hata mimi nalima muhogo, naleta miogo yangu nasiagia hapa, ninatoa hapo hata mandasi na crisps hiyo, hata mimi nauza tu kwa hizi nini ndogo ndogo, ninauza hata watoto wenye wanapita kwa barabara.
Hata hivyo, licha ya manufaa na faida kutokana na mhogo, kikundi hiki kina changamoto kadhaa kuu, ikiwa soko ambalo wanaamini iwapo watapata leseni kutoka taasisi ya kudhibiti ubora wa bidhaa nchini KEBS, baadhi ya changamoto wanazopitia zitapunguka.
Tumesha fill forms, tumepeleka kwa KEBS. Hata kwa saa hii wametuletea invoice ambapo wametuambia malipo yao, na hiyo pesa ndio sasa tunatafuta. Tushatoa hizo packets tumewapelekea, wameona ni mzuri, lakini sasa tukilipa tu wata approve hii mradi yetu, na hata vifaa vyetu kama unga tunaweza hata uza kwa supermarket, na hapo itakuwa tena tumesonga kidogo.
Chenye tunalemewa ni upande na mashine ya kugoroga. Ati hiyo hatuna mixture. Hatuna hiyo. Tukipata tu msaada ya hiyo tunakuwa vizuri sana. Tunaweza tengeneza hata mikate sasa.
Tuna mafunzo ambayo tunaomba ya kwamba tuendelee pia sisi kujifunza kufanya utafiti juu ya ile yenye tuko nayo.
Licha ya asilimia 75 ya ardhi ya kaunti ya Busia kuwa na uwezo wa kustawisha kilimo, kaunti hii hukumbwa na uhaba wa chakula na pia wakulima wengi kukosa faida katika kilimo, ila iwapo kuongeza dhamana kwa mazao ya kilimo kutakumbatiwa, huenda hali itabadilika na hata kipato chao kuimarika. Nikiwa katika wadi ya Marachi Kaskazini na ubunge la Butula, kaunti ya Busia, naitwa Jeremy Omondi.